Huu haujakula kichwa chako utakuwa na bahati. I'm telling you.
Mheshimiwa, sawa.
Mimi nitaongea na waziri. Nitaongea na waziri na nishaongea kuhusu mradi, kuhusu lile nani, lile tenki mlio nidanganya kipindi kile la Old Vwawa.
Sababu
Sababu wakati tulipoenda Old Vwawa tumepiga mkutano pale, mliniambia kwamba kwenye mradi huu watajenga tenki pale.
ndio.
Baadaye mmekuja ukaniambia kwamba tenki halipo. Na hata juzi nimemwambia waziri na waziri akampigia yule meneja wa sijui wa Mbeya, sijui wa nani. Na akaniambia kwamba ametoa milioni 90 kwa ajili ya kujenga ile tenki la pale la Old Vwawa.
Basi
Lakini mpaka sasa hivi halijajengwa.
tenki lipo mheshimiwa. Kitu kinachosumbua ni hii kama ilivyotamkwa hapa. Wameshajenga kitako nani ile foundation foot.
Wewe unajua mimi ninakokaa?
Unakokaa nyumbani.
Eh.
Kwa hapa nafahamu Mwenge.
Unajua?
Ndio.
Aniambie lini maji yametoka.
Mwenge alitoka juzi.
Mimi toka nimeanza kuishi huko siyaonagi maji. Kama mimi sioni maji, watu wengine wa kawaida huko inakuwaje?
Juzi alitoka, labda tuseme imetakiwa kufika huko tuweze kuona.
Kwa hiyo nitakiwa unipigie simu kwamba sasa natoa yanatoka. Au maji yanatakiwa kutoka muda wote.
Kwa kweli ni ya mgao mheshimiwa.
Ah, hili ninachotaka nikwambie manager.
Ndio.
Hii hapa, mimi nakwambia kama ndugu yangu.
Naam.
Kama halijala kichwa chako utakuwa na bahati. Kwa sababu sisi tulileta hizi hela ili tutatue changamoto ya maji. Na sisi hatuko tayari kila wakati tuendelee kulaumiwa hela zimetumika, mradi wa maji haufanyi kazi, mara sijui nini, mara voltage. Hizi sababu zote wananchi wa kawaida hawezi kuelewa. Wao wanachotaka, wanataka waone maji yanatoka.
Kweli.
Hakuna mabadiliko ya kutoka kwa maji. Na hata hao wengine ukiwauliza kwao wanakoishi huko, watuambie kama kuna mabadiliko ya maji, watakwambia hakuna mabadiliko ya maji. Kwa hiyo mimi ninachohesabu ni kwamba hizi hela ni kama there is no value for money. Kwa sababu kama tulitaka kutatua tatizo la maji na halijatatuliwa, tutasemaje tumetatua tatizo?
Mabadiliko yatakuwepo mheshimiwa.
Mabadiliko hayapo, hayapo.
Yatakuwepo, yatakuwepo na ni sahihi.
Mimi si ndo mbunge wa hili eneo. Watu wangapi wananipigia simu kuhusu hili?
Ni sahihi. Ninachokisema ni kwamba ukianza kufanya kazi vizuri huku
Haufanyi, na hata siku zingine hamfungui hata kama voltage iko vizuri. Mbona sasa hivi tumekuta voltage iko vizuri, mbona haiwaki?
imewashwa. Imewashwa na inafanya kazi.
Ndio nakwambia hili tatizo la maji kama halijawaletea madhara, mna bahati.
Ndio.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia chaneli yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.